Hujambo na karibu tena Dots Connect TV. Mimi naitwa Samuel Kabwenchi. Gumzo yetu siku ya leo ni The Big Five, mambo matano makubwa yaliyotokea kwenye msiba wa Petelo Sangya. Kama kawaida yetu wa Afrika, tunajua palipo na wengi pana mengi, na kwenye msiba hutokea mambo na vijambo. Kwenye msiba wa Petelo Sangya, mwanadamu kama wengine, tulishuhudia mambo mengi, lakini hapa nakuletea makubwa matano yaliyogonga fahamu za watu na yaliyosimuliwa zaidi. Ila kama bado hujasubscribe channel yetu ya Dots Connect, naiomba subscribe yako tafadhali, ili uendelee kupata vitu vinavyokufaa kutoka kwenye hii channel. Naam, jambo la tano. Marehemu wakati wa uhai wake alisema siku ambayo atakata roho zitanyesha mvua kubwa kama ishara ya baraka, kufunguliwa milango ya mbingu na neema kwa wanadamu kwa ajili ya kurutubisha mimea yao. Bila shaka ni kweli mvua na dalili za mvua zilishuhudiwa kipindi chote cha msiba wake. Jambo la nne, mwili wa marehemu, jambo ambalo si la kawaida kutokea katika tarafa ya Fizi. Mwili ulisafirishwa tarafani Uvira kutoka Iamba kwa ajili ya kuhifadhiwa kwenye chumba maalumu kwa siku 15 kabla ya mazishi kufanyika. Jambo la tatu, vilio na simanzi tumezoea kuviona kwenye misiba mingi, lakini kwa mzee Petelo ilikuwa shangwe, vifijo, nderemo na nyimbo ambazo ziliimbwa kwa muda mrefu, huku zikishuhudiwa ishara za uwepo wa nguvu za Mungu. Jambo hili lilifanya watu waone picha ya uamsho uliopita miaka mingi kabla ya kifo cha mzee Petelo. Jambo la pili, kama vile Yesu alivyomwambia Petro, "Tupa nyavu zako kilindini." Marehemu naye wakati wa uhai wake aliwaambia watu kwamba samaki na dagaa watakufa wengi wakati wa kifo chake, hivyo wasisite kupeleka nyavu zao baharini. Na kuambia Iamba Makobola watu walikula dagaa wakati wote wa msiba. Jambo la kwanza, ukishangaa ya Musa utayaona ya Firaun. Unaambiwa kwamba watu wengi kutoka nchi mbalimbali walitumia kifo cha mzee kama sababu ya kuombea visa na bila kikwazo wakazipata. Kijiji cha Iamba Makobola kiliongeza idadi ya watalii waliotembelea maeneo mbalimbali, hasa kwenye makaburi ya Masakre. Wafanyabiashara wadogo wadogo na mamalishe walipata neema ya kuongeza mauzo yao, na maombi yao yakawa kwamba Mungu aongeze idadi ya watu wanaokufa kwa namna ile ili watu wengi wapate faida. Ehe. Je, umewahi kujiuliza kuhusu yale yatakayotokea kwenye msiba wako? Hebu tulijadili hilo kwenye comments. Hizo ndizo tano kubwa the Big Five kutoka kwenye msiba wa Petelo Sangya. Kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usisahau kugonga alama ya kengele, hiyo ni bell notification ambayo itakujulisha kila tutakapo upload video mpya. Naam, tukio hili limeandaliwa na Mwalimu Makems. Mimi ni Samuel Kabwenchi, the Real African Eagle Voice. Hii ni Dots Connect TV, the Mind Shapers.